Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbona, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Watanzania wahimizwa kuishi kwa kuvumiliana, kuheshimiana na kupendana. Wananchi wa eneo la Kipunguni wamuomba Rais Dr. Samia kuingilia kati suala la malipo ya fidia kupisha upanuzi wa uwanja wa ndege. Katika habari za kimataifa, watu 24 wafariki dunia baada ya lori la mafuta kulipuka nchini Haiti. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amewahimiza Watanzania kuishi kwa kuvumiliana, kuheshimiana na kupendana kama ilivyoagizwa na vitabu vya Mungu ili kuendelea kuwa na taifa lenye watu wamoja na wenye upendo. Taarifa ya Goodluck Msola.
Dr. Biteko amesema hayo leo katika kongamano la tano la Ekaristi Takatifu kitaifa lililofanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam na kusisitiza jamii kuwa na huruma kwa watu wote wanaohitaji pia kuwa na huruma na taifa. Akizungumzia kauli mbiu ya kongamano hilo iliyosema udugu kuponya ulimwengu, ninyi nyote ni ndugu, Dr. Biteko amesema kauli mbiu hiyo ni muhimu iwaunganishe Watanzania wote pamoja, huku pia akiwahimiza Watanzania kuendelea kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27, 2024 kwa kuchagua viongozi kulingana na sifa zao watakaosaidia kuleta maendeleo nchini.
Tutoke hapa tukiwa wamoja zaidi, tukivumiliana zaidi na tukiheshimiana kama Watanzania wa taifa moja. Inawezekana tukatofautiana mtazamo wa mawazo hapa na pale, lakini haitufanyi hiyo tugawanyike na tumuone yule aliye na mawazo tofauti ni adui yetu, au wewe kuwa na mawazo yako yawe muhimu kuliko ya wengine na kuwafanya wengine hawajui kufikiri isipokuwa wewe. Ekaristi hii itukumbushe wajibu huo, itukumbushe wajibu wa kutenda matendo mema.
Akihubiri katika misa takatifu wakati wa kongamano hilo, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Askofu Wolfgang Pisa amesema kuwa siku hiyo ya kuhitimisha jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogondogo katika majimbo yote nchini, na kueleza kuwa kwa miaka mingi nchini jumuiya ndogondogo zimetumika kama chombo cha kuwafikia waamini wote na kuwa Ekaristi Takatifu ndiyo kiunganisho cha Wakristo. Akitoa salamu za Baba Mtakatifu, balozi wa Vatikani nchini Tanzania Askofu Mkuu Angelo Accattino amesema kuwa kongamano hilo limeeleza umuhimu wa Ekaristi Takatifu kama kiini cha imani yao. Kongamano hilo limehudhuriwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu William Lukuvi, Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, Spika wa Bunge mstaafu Anne Makinda, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Emmanuel Nchimbi na Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Balozi wa China nchini Tanzania Qin Meijian amesema ushiriki wa Tanzania katika mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa jukwaa la ushirikiano kati ya China na Afrika FOCAC, licha ya kuongeza ushirikiano katika masuala ya biashara na uwekezaji, pia umeongeza imani kisiasa kati ya nchi hizo mbili. Taarifa iliyoandaliwa na Ellen Manyango inasomwa na Nancy Ibrahim.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, balozi huyo wa China amesema ushirikiano wa Tanzania na China ni muda mrefu katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, hususan katika sekta ya miundombinu ikiwa ya reli ambayo itafunga milango ya uzalishaji katika kuyafikia masoko. Balozi huyo amesema China itaendelea kufanya jitihada za kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji katika nchi za Afrika ili kurahisisha masoko katika ukanda wa Afrika na kimataifa, ambapo pia ameuelezea mkutano huo kwamba umetoa ujumbe mahususi wa kuendeleza kufanya kazi pamoja kwa kushirikiana katika kuboresha na kuchangia zaidi katika masuala ya jamii na kiutu.
China Africa Knowledge Network for Development, and invite 1,000 members of African political parties to China.
China na Afrika ina jumla ya watu bilioni 2.9. Kwa hiyo ni muhimu sana tukishikamana, Rais Xi Jinping alisema kwenye hotuba yake. China itaendelea kushikamana na Afrika.
And second, the partnership acting for trade prosperity has gained a lot of people get interested in that part.
Kwa kutambua hilo, China imeamua kuzipa baadhi ya nchi za Afrika ikiwemo Tanzania msamaha wa ushuru kwa 100% kuanzia Disemba 1 mwaka huu.
China will
Hata hivyo, kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Mahmoud Thabiti Kombo, Rais wa China Xi Jinping alimpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa kiongozi bora miongoni mwa nchi za Afrika na kusimamia na kutekeleza kwa ufanisi miradi inayofadhiliwa na China, hivyo China imeahidi kutoa kiasi kingine cha fedha.
Taarifa yake Ellen Manyango imesomwa hapa studio na Nancy Ibrahim. Wananchi wa eneo la Kipunguni wilayani Ilala jijini Dar es Salaam wamemwomba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuingilia kati suala la malipo yao ya fidia kupisha upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere kwa kuwa sakata hilo limechukua zaidi ya miaka 20 pasipo kulipwa fidia. Mrisho Mapeo ametuandalia taarifa.
Wakizungumza katika mkutano ulioandaliwa na mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo katika eneo la Banana kata ya Kipawa, wananchi hao wamesema tangu tamko la kuwataka kutoendeleza nyumba zao litolewe takriban miaka 20 iliyopita bado hawajalipwa fidia zao na sasa nyumba zao zimeanza kubomoka. Wakielekeza malalamiko yao kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wamemuomba Rais Dr. Samia kuingilia kati sakata hilo kutokana na mpango huo wa upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere kuwasababishia wao kutokuwa na huduma muhimu za kijamii ikiwemo shule, lakini wanashindwa kuondoka kwa kuwa bado hawajalipwa fidia zao.
Hatuna shule mama, tumekuwa wapweke mama. Mama yetu Nchemba, tunakuomba, imetosha baba, tunakuomba baba, tumekuwa tukisota usidi kwako. Mimi shahidi mpaka juzi tumeongea na katibu wako, tunaambiwa pesa ziko tayari. Ziko wapi? Tunaomba tujue ziko wapi, tunalipwa lini? Hatuna shule, hatuna huduma muhimu. Hayo mabomba yamekatwa, watu wamekimbia, tunadaiwa, tuna mikopo, mtu hakupi hata 10,000. Mama, natamani kupiga simu hapa kama ambavyo unapiga kwenye mipira, uongee neno, uongee neno mama, tunakuomba.
Wamekuja kuweka mawe yao 1999, wametukuta sisi tupo. Kwa hiyo mpaka leo hatuna leseni za makazi, tumetoka na kausha damu, hatukopesheki, hatuna jinsi, yani tunakaa kama tumetengwa au tunakaa kama wale wafungwa walio wa kunyongwa, wajui watanyongwa lini. Akiona askari anakuja anajua ndio anakuja kunyonga, kumbe sio wenyewe. Kwa hiyo tunaomba tuambiwe ukweli, kama hawawezi kulipa waje watoe bikoni zao, tuendelee na maisha yetu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo amewatoa hofu wananchi hao ambao wameelekeza malalamiko yao na kilio chao kwa Rais Dr. Samia kwamba tayari Rais ameshasikia kilio chao na tayari amekwishatoa maelekezo ya fidia hiyo kuanza kutolewa. Aidha, walipodai kutaka kujua lini malipo hayo yataanza kutolewa, Mpogolo ameitaka kamati ya wananchi inayoshughulikia sakata hilo kufika ofisini kwake siku ya Jumanne Septemba 17 ili wapate uhakika zaidi baada ya yeye kujiridhisha juu ya lini malipo hayo yataanza kutolewa.
Kilio hiki mmekipeleka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye kiongozi mkuu wa nchi yetu. Ni kweli Mheshimiwa Rais amesikia kilio chenu, ameshatoa maelekezo, kwamba malipo yaanze kufanyika. Kinachosubiriwa kwa sasa ni mifumo ya namna gani ya malipo yanaanza kufanyika. Ninachoweza kuwaambia kamati, Jumanne saa 2 asubuhi waje ofisini wakapate uhakika, alafu watakuja kuwaambia sasa hicho cha kweli.
Kutoka katika eneo hili la Banana, kata ya Kipawa, manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam, ambapo leo mkuu wa wilaya Edward Mpogolo amepata nafasi ya kuzungumza na wananchi. Mimi ni Mrisho Mapeo, TVE.
Taarifa mwanahabari wetu Mrisho Mapeo.
Wazazi na walezi wametakiwa kuwa na jukumu la kuwalea watoto wao kwa kuzingatia maadili mema, huku swala la matumizi ya simu na teknolojia zisizo na udhibiti likitakiwa kupigwa vita, kwani linaweza kusababisha athari hasi kwa watoto. Taarifa tuungane naye Joel Maduka kutoka Geita.
Akizungumza wakati wa mahafali ya 12 ya shule ya msingi ya Waja, mkurugenzi wa makampuni ya Waja Chacha Wambura amesema kuwa wazazi na walezi wana jukumu kubwa la kuhakikisha wanawalea watoto wao kwa maadili mema. Ameongeza kuwa ni muhimu kudhibiti matumizi ya simu na teknolojia nyingine za mitandaoni, kwani matumizi yasiyo sahihi yanaweza kuathiri tabia na maendeleo ya watoto.
Hebu kanselini habari za watoto kuchukua simu zenu, lakini acheni kuwanunulia simu watoto wa darasa la saba form 1. Najua familia zingine wanasema okay, sisi familia bora, sisi tumeendelea, sisi ni wa kisasa, lakini ukisasa hautakusaidia. Yaani ukimaliza form 6 ndio unaiona simu, na ni marufuku kukuta una simu ya kuazima, kwa sababu kwanza hawana biashara, hawamtunzi mtu, wanasoma tu. Sasa simu ya nini? Niwaombe sana wazazi wangu, tuwasaidie watoto, tuwalee kwenye utandawazi huu, tuwasaidie ili waweze kuwa wazuri.
Katika mahafali hayo, mgeni rasmi ambaye ni katibu tawala wa mkoa wa Geita Mohamed Gombati amesisitiza kuwa shule za Waja zimeendelea kutoa elimu bora na malezi ya kimaadili kwa wanafunzi wake.
Katika maisha ya sasa, mzazi anahitaji nyenzo hizo kwa mtoto wake, awe na elimu bora, awe mkakamavu, lakini awe anajiamini. Sasa nichukue fursa hii kuwapongeza Waja pamoja na wazazi walezi kwa kuwalea watoto wetu vizuri. Niwapongeze Waja kwa kutoa wanafunzi bora.
Kwamba mtoto akimcha Mungu ndio chanzo cha maarifa. Kwa hiyo pia tumewekeza kiroho kwa watoto wetu. Kwa hiyo ukienda kuangalia watoto hao ambao wanamaliza, yani mtoto hapa anaweza akakupa neno la Mungu na wewe ukashangaa, lakini kwa sababu amekuzwa katika kumcha Mungu.
Nao wazazi wameelezea maoni yao kuhusu matumizi ya simu na teknolojia kwa watoto wakati wa masomo, ambapo wamesisitiza umuhimu wa kudhibiti matumizi hayo.
Rudisha zile tamaduni zetu sisi hapa za malezi ambazo tulizokuwa nazo mwanzo na kupunguza matumizi ya kuwapatia watoto wetu vitu ambavyo havifai. Mfano, kwa sasa watoto tunawanunulia smartphone, wale watoto wanaingia kwenye TikTok, hatuwezi kuangalia ile maudhui wanayoangalia ni yapi.
Kwenye swala zima la kumsaidia mtoto kuendana na teknolojia iliyopo, issue sio kumnunulia simu. Issue ni kumwelekeza namna bora ya matumizi ya simu. Simu ile itamsaidia katika kukuza kipaji, simu ile itamsaidia pia katika kukuza maadili, itamsaidia pia katika kukuza taaluma.
Mahafali hayo yalihitimishwa na dua maalum kwa ajili ya shule hiyo.
Katika jina la Yesu, Waja yote naifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Mkono wako wenye nguvu usipungue hata kidogo, tangu sasa na hata milele. Tuseme amen.
Ni mahafali ya 12 katika shule ya msingi ya Waja. Wazazi walezi wamesisitizwa kuwa karibu na kuzingatia maadili ya watoto pindi watapokuwa wakisubiria matokeo yao ya kujiunga na kidato cha kwanza. Kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka wa TVE.
Taarifa ya mwanahabari wetu Joel Maduka. Wazazi na walezi wametakiwa kuendelea kusimamia nidhamu kwa watoto wanaohitimu masomo pamoja na kuwalinda watoto dhidi ya vitendo vya ukatili, kwani kumekuwa na matukio ya ukatili na mmomonyoko wa maadili mitaani, jambo ambalo limechangia watoto kujihusisha na vitendo visivyofaa. Mrisho Mapeo ametuandalia taarifa.
Akizungumza katika mahafali ya elimu ya msingi na awali ya shule ya msingi Brookside Academy iliyopo Kimarasuka jijini Dar es Salaam, mdhibiti wa ubora wa elimu ya msingi na vyuo vya kati manispaa ya Ubungo, Mwalimu Elkana Manyirizo amesema vitendo vya ukatili pamoja na mmomonyoko wa maadili ni changamoto inayoathiri maisha ya watoto, hivyo ni muhimu wazazi na walezi kuchukua hatua.
Ni waase wazazi wao wakawasimamia watoto hawa, tukijua ya kwamba dunia ya leo ina changamoto kubwa sana ya mmomonyoko wa maadili, hasa ukizingatia mambo ya usagaji, mambo ya ushoga, mambo ya ulawiti, kuvuta bangi, yanatesa watu wengi katika dunia ya leo.
Wakajiepushe na hayo, yale maadili ambayo wameyapata mahali hapa wakayazingatie wanapoondoka na wazazi wao, na wazazi wakawasimamie, wakaendelea kuwalinda, maana atakuwa nyumbani pamoja nao mpaka mwakani mwezi wa kwanza wanapokwenda sekondari.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa shule ya msingi na awali Brookside Academy, Mwalimu Zuena Ali, amesema shule hiyo imekuwa ikitumia nguvu kubwa ya kuwajenga kimaadili kwa kuwapatia ushauri kwenye makuzi, hivyo ni muhimu kwa wazazi na walezi kuendeleza malezi hayo ili kuwalinda dhidi ya ukatili.
Watoto wao wanapokuwa shuleni hapa wanakuwa na mfululizo wa ushauri na saha, ambapo watoto wa kiume hukaa na walimu wa kiume na kuwashauri kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusiana na ukuaji, lakini namna ya kujikinga na majanga mbalimbali ikiwemo ukatili wa kijinsia. Lakini kwa watoto wetu wa kike tunakaa nao kila mwisho wa mwezi kuwashauri pia kuhusiana na ukuaji, namna ya kujitunza, namna ya kuwa wasafi na pia namna ya kukabiliana na changamoto na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Na washauri waepuke vitu kama vile televisheni, hasa zinazoonyesha movie au zinaweza zikawa hata katuni ambazo ziko kinyume na maadili. Lakini mbili, wanatakiwa wajiepushe na mitandao ya kijamii, kwa sababu huko mitandao hiyo iko ni maalum kwa ajili ya watu wazima. Kwa hiyo wanavyojikita huko, basi wajue kabisa kwamba wanapoteza muda, lakini pia ndio sehemu kubwa ambao wanaweza wakafanyiwa ukatili, lakini pia wakaona mambo ambayo yapo ukilinganisha na umri wao sio sawa.
Nao baadhi ya wazazi wamekiri juu ya uwepo wa matukio ya ukatili dhidi ya watoto na mmomonyoko wa maadili, ambapo wamewashauri wazazi wenzao kushirikiana na serikali kukabiliana na changamoto ya mmomonyoko wa maadili.
Sisi kama wazazi tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa kwa kufuata misingi ya maadili.
Kuhusu changamoto ambazo ziko mtaani kwa sasa, labda kwamba mtaani kuna watoto wengi wanapotea, wanakuwa kwenye maadili mabovu. Nadhani hii inatokana na wazazi wenyewe.
Taarifa mwanahabari wetu Mrisho Mapeo.